Wananchi wa mji mdogo wa Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wamekumbwa na taharuki baada ya mkutano wa hadhara ulioitishwa na diwani wa kata hiyo kusikiliza kero zao kuzuiwa ghafla na kukatiwa umeme. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
ITV imefika katika eneo la mji mdogo wa Maganzo na kushuhudia wananchi wakiwa katika hali ya taharuki, huku wakilalamikia kunyimwa haki ya kusikilizwa kero zao.
Hapakuwepo na tangazo la asilimia, isipokuwa palikuwa pana tangazo la kwamba kinachotakiwa ni wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji kweli, sio mchimbaji mradi mchimbaji wa mitaani.
Rwinzi Mbaru Kidiga ni diwani wa kata ya Maganzo, amezungumzia jinsi mkutano wake ulivyozuiliwa na kukatiwa umeme, huku baadhi ya wawakilishi wa wananchi kutoka katika kata 8 zinazozunguka mgodi wa Williamson Diamond wakizungumzia sintofahamu inayoendelea.
Ulikuwa ni mkutano wangu uko ndani ya kisheria na nina mamlaka hayo, lakini kwa oda kutoka juu mkutano huu nimeambiwa nisifanye mara moja. Tumezuiwa, sawa, sisi tuko chini ya sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, lakini mkutano wetu ni safi, ulikuwa ni halali yetu tufanye mkutano huu.
Kwa nini sisi tunalalamika? Na kwa nini sisi tunataka serikali tusaidie? Kwa nini tunamtaka Mheshimiwa Rais atoe tamko? Na anapotoka mapumzikoni Chato tunamuomba Mheshimiwa Rais, rais wa wanyonge, apite barabara hii, apite Maganzo, aje atusikilize. Kuna shida hapa ndugu zangu.
Hata hivyo, ITV imeutafuta uongozi wa chama cha wachimbaji wa madini mkoa wa Shinyanga Shirema, lakini viongozi hao hawakutaka kufanya mahojiano ya kurekodiwa wala kupigwa picha, wakidai kuwa watatoa majibu katika mkutano baina yao na viongozi wa vikundi vya wachimbaji wadogo unaotarajiwa kufanyika siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020.
Saa 8 mchana shuleni.
Saa 8 mchana shuleni.
Kama mnataka njoo uje balance story hapa.
Majibu yote utayapata. Tusaidie tuongee sisi.
Hapana, hatuwezi kuongea maneno hapa. Njoo kesho kwenye mkutano wa hao wadau na wameshaanza kualikwa.
Kamanda wa polisi wa wilaya ya Kishapu Afande Emmanuel Galiamoshi amesema mkutano huo hauwezi kuruhusiwa na amri hiyo imetoka katika uongozi wa juu wa serikali. Kutoka hapa katika eneo hili la mji mdogo wa Maganzo uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante.